White.
Hello my beautiful people, weekend yako imekaaje? This is Chika na niko hapa kukukaribisha kwenye The Red Cup Show ya Adventure247 Media. Sisi kama Adventure tupo Instagram, tupo Facebook pamoja na Twitter kama Adventure247 TV, na kama unatutaka ama unahitaji kutuona YouTube tupo kama Adventure247 Media. So leo kwenye show tuna story nyingi sana. Kwenye movie nina kitu nataka nije nikurecommendie, especially wale watu ambao wanapenda movie za comedy, lakini kidesign kama upande wa movie kuna story ambazo ni nyingi sana kwa upande wenu za maana, hutakiwi kuzimiss kabisa. Kuna story za moto huku ndani, ila kabla hatujaanza na hizo story, twendeni tukalipe bill, then we'll be right back in a minute.
Premium quality. The true taste of Tanzania. Abantu Spices.
So there is this bee. Hivyo ndo namna ambavyo hii movie inaanza, huyu Mr. Bean akiwa mahakamani akiwa anasomewa mashtaka kutokana na ishu nyingi sana ambazo amekuwa akizifanya, karibu mali za watu, kasababisha sijui ajali, sijui kafanya nini, yani uharibifu mkubwa. Sasa movie inaitwa Man vs Bee. By the way, so movie ni series. Series inaitwa Man vs Bee, ni bonge moja la series, ila tu kwa sharti moja, kama unapenda vitu vya kuchekesha, yani kama unapenda comedy, kama unataka ucheke mwanzo mwisho, yani unacheka, unakwazika, unafurahi humo humo, hii series inakufaa sana. Hii ni TV series ambayo imemalizika kutoka final episode ilikuwa ni tarehe 24 ndo ilikuwa mwisho, wanaachia episode ya mwisho ya Man vs Bee. Ilikuwa ni Juni 24, 2022 ndo wamemaliza kuiachia final episode ambayo ni episode ya 9. Ina chapter 9 tu. Hii movie inaitwa Man vs Bee, ni bonge moja la series. Yani kama unapenda comedy, don't get me wrong, kama unapenda comedy, hii ni bonge moja ya series. Ameigiza mtu mzima Mr Bean, lakini yuko kule ndani na huyo mtu anaitwa there is this bee. Ni lazima uenjoy sana ukicheck. By the way, mimi nilicheki mwanzo mwisho kuanzia episode ya kwanza mpaka ya 9. Ni bonge moja la series. Nilicheka sana, nilimind sana, nilikwazika, nikaacha kuangalia, nikaja kurudia, lakini it's a very good series, ila sharti usiangalie ukiwa umekasirika, usiangalie ukiwa na mistress sana, wala usi expect vitu vikubwa sana kwamba like watakuwa serious, kwa sababu it's all a joke, it's all a very comedy series. Utafurahi sana. Kwa hiyo cha kufanya, fanya kama unaitafuta, alafu lazima utaenjoy. Inaitwa Man vs Bee. Ni episode 9 tu za hii TV series na utaenjoy sana sana. Kwa hapa Bongo watu wakionyesha vile vitu ambavyo wanavi-own, especially watu maarufu, sisi kwetu waga tunachukulia kama show off, tunachukuliaga kama kuringa, kuvimba nini. Alafu kwenye comment ya ile post ukiangalia utakuta ni comments ambazo zinasema like unanunua hicho kitu wakati kuna watu wanalala njaa, sijui unafanya hichi, una spend wakati kuna watu wanalala njaa, bla bla bla. Maneno mengi sana ya diss, lakini kwa wenzetu ni tofauti sana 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 sana. Juzi Diamond Platnumz amenunua jet, amethibitisha rasmi kwamba tayari ana private jet yake. Comments zilikuwa nyingi sana za diss, ukiangalia chini ya ile post kwamba like ana spend sijui hela vibaya, anapenda show off, sijui siku ukija kupata shida si usiombe kuchangiwa, bla bla bla. Hiyo ndo style ya wabongo ya upokeaji wa mafanikio. Huwa hawaichukulii kama ni motivation, ila always wanaichukulia kama ni una show off kile kitu ambacho unacho ama unajifanya unazo sana. Lakini kwa wenzetu ni tofauti sana. Julai 20, Thadeo Lwanga ambaye ni mchezaji wa Simba Sports Club kutokea Uganda alionyesha mjengo wake wa kifahari ama wa maana kupitia Instagram account yake, na ukipita kwenye comment watu wengi sana wamempongeza, yani kutoka nchini kwao, wenzake, watu wa huko Uganda wamempongeza sana sana sana, wakidai kile kitendo ni cha kuwa motivate na kimewatia moyo na kimewapa nguvu na kufanya waamini kwamba hata kwenye hiyo age ndogo mtu anaweza akafanikiwa. Ila Bongo ukijenga, kwa mfano una 20s sijui ukamiliki mjengo au ukaonesha mjengo ama 28 sijui 30, 32, 35, ukionesha mjengo kama ukiwa wa kike utaambiwa ni unadanga, kama ukiwa ni wa kiume utaambiwa ni hela za wazazi ama unafanya magendo. Yani they don't take it positively, kitu ambacho ni kibaya, lakini kwa wenzetu wanaichukulia very positive. Sasa nataka comment yako kwenye hii issue. Diamond kanunua jet, watu wamemwataka.
Jo, huyu Lwaga yeye kaonyesha mjengo wake wa maana, watu wamechukulia very positive kutoka nchini kwake. Nataka unipe comment. Ukiona mtu maarufu ameposti kitu ama ameonyesha namna ambavyo ana spend money, wewe huwa inakukera, inakufurahisha ama huwa unaichukuliaje? Ukisha drop your comment hapa chini ya hii video, mimi nitapita na comment yako kwenye the next show ya Red Cup hapa hapa Adventure247 TV. Tarehe 11 ya mwezi wa 11 2022 ndo tunategemea kwenda kuiona ile picha ama lile picha la kutisha Black Panther 2, ambayo kwa sasa hivi tayari trailer imeshatoka na namba za trailer kule YouTube ni nyingi sana sana. Kama uamini, hebu pita YouTube search trailer ya Black Panther 2 utaelewa ni nini ninakimaanisha. Yaani kila mtu ni proud member wa Marvel Studio, kila mtu anaisubiri Black Panther, kila mtu anaijua, na hata kama kuna mtu hakuwahi kuitizama basi ameenda kuitafuta aitizame, kwa sababu the way trailer ilivyopokelewa ni noma sana, yani ni kitu kikubwa. And by the way, trailer ni kali na inaonyesha movie itakuwa noma sana sana sana. Wale wapenzi wa movie nafikiri tutakuwa tunaisubiri kwa moyo mmoja. Sasa kinachofanya nipige hii story hapa siku ya leo ni kuhusiana na kauli ambayo ameieleza mwanadada Lupita Nyong'o. Yeye amezungumzia kuhusu ugumu uliokuja kwenye kushuti ile movie bila uwepo wa jamaa Chadwick Boseman ambaye kwenye ile movie alicheza kama King T'Challa. Sasa kwenye hii movie, I mean, huyu King T'Challa hapa anamzungumzia Chadwick Boseman, alifariki Agasti 2020 kwa kansa ya utumbo mpana na alifariki akiwa na umri wa miaka 43. Kifo chake wasanii wenzie walikichukulia, yani sio wasanii wenzie, hata watu wengine ambao walikuwa wanamjua kutokana na umaarufu wake kwenye upande wa kuigiza, walichukulia kama kilikuwa ni kifo cha ghafla sana, lakini familia yake na watu wake wa karibu walieleza kwamba sio kama ilikuwa ni kifo cha ghafla, sema tu huyu jamaa alikuwa ni mtu wa private life, sio mtu wa kupost kila kitu mtandaoni, sio mtu wa piga chafi anaposti mtandaoni, sio mtu wa kuomba prayers mtandaoni wala nini. Ni mtu ambaye alikuwa na private life, maisha yake ya ustaa na maisha yake ya kawaida yalikuwa ni tofauti, na ndio maana ameugua kwa muda mrefu, lakini hata waigizaji wenzie walikuwa hawajui kama anaumwa, so mpaka anakuja kufariki watu wakahisi amekufa ghafla yani. Yes, lakini kumbe alikuwa ana struggle na hiyo kansa kwa muda mrefu. Issue sio ugonjwa wa King T'Challa kwenye Black Panther. Issue ni kwamba Lupita Nyong'o ameeleza ni namna gani kulikuwa na ugumu kwenye kushuti hii movie, kwa sababu walizoea kumuona kwenye hii movie, waliigiza wote kwenye ile Black Panther 1, lakini Black Panther 2 hakuwepo wakati wanashoot, na issue imefanya iwatoneshe kidonda kwa sababu mtu alikuwepo, mlitegemea mngekuwa naye lakini hayupo. So ile mnavyoenda kushoot kweli ndo mnaona hayupo kweli. So iliwaumiza sana, anasema ni kidonda ambacho hakiponi na kilitonesha, na ilikuwa ni ngumu sana kwenye kushuti hii movie ya Black Panther 2 akiwa hayupo mtu mzima Chadwick. So yeah, pole sana kwao, lakini ni muda sasa mpaka tunampoteza ndugu yetu, ila tutegemee mazuri pia kwenye Black Panther 2 kwa sababu trailer tumeshaiona na ni bonge moja la movie. Kardashian family haijawahi kuacha kuwa na drama. Yani drama ni moja kati ya maisha ama ni sehemu ya maisha ya Kardashian family. Na unapozungumzia drama namaanisha maisha yao hata real life, kwa sababu wale ni watu ambao wanaigizaga hizi reality show. Ni drama siku zote, na ndo zimewapa kula, ndo zinawapa ustaa, ndo zinawapa pesa, kwa sababu watu wanawapenda na wanafuatilia maisha yao kutokana na aina ya life wanayoishi. Sasa issue ni kwamba Kylie Jenner, mwanadada mwenye umri wa miaka 24 ambaye anatoka kwenye familia ya Kardashian ama binti wa Kris Jenner, amemtishia ama amemfanya mama yake aogope kutokana na namna ambavyo ana spend hela. Ikumbuke juzi kati tumemuona amenunua private jet, afu anajenga na maujenzi makubwa, kuna mansion anajenga sijui wapi, yani ana miradi mikubwa mikubwa ambayo ana invest a lot of money, yani ana spend a lot of money na anakula sana bata. Sasa hii issue imemfanya mama yake aogope, like aseme, mwanangu, inabidi uslow down matumizi yako ya pesa kwa sababu utakuja kuwa broke anytime soon. Na ikumbuke huyu mwanadada ana watoto wawili sasa hivi, na mtoto wake wa kike na wa kiume ambaye kajifungua juzi kati tu. Na sasa hivi kuna tetesi zinazosema kwamba anaweza akawa ni mjamzito kutokana na comments ambazo anakuwa anaacha kwenye ukurasa wa mpenzi wake yule Travis Scott, ama baba wa watoto wake wawili wale. So inaweza ikawa ni mjamzito, lakini inaweza ikawa pia sio. We don't know. Ikikuwa confirmed mimi nitakuja kuwaeleza na kuwapa story kamili. I'm still following up on that. Lakini Issue ni kwamba mama yake amemshauri tu a slow down matumizi yake kwa sababu atakuja kuwa broke, na hii akiwa broke, kumbuka atatoka kwenye list ya wale wadada ama watoto wa kike ambao ni matajiri zaidi duniani wakiwa kwenye umri mdogo. So inabidi afate ushauri wa mama yake kwa sababu ana spend sana, yani mpaka anamtishia mama yake amani kwa sababu anahisi muda wowote binti yake atakuja kufulia. So yeah, huo ndio ushauri wa Kris Jenner kwa binti yake, kwa sababu design kama binti yake anautendea haki sana ule msemo wa ponda raha kufa kwaja. So yeah, story ndio hiyo hapo. Nidondoshea comment yako. Ni pesa gani kubwa ushawahi kutumia mpaka ukafanya mzazi wako akakuona like wewe unakoenda sasa tunaenda kukupoteza?
Premium quality. The true taste of Tanzania. Abantu Spices.
Mimi nimemaliza Red Cup kinamna hiyo hapo. Niko hapa tu kukusisitiza uendelee kutumia Bantu Spices kama unataka ladha ya chakula yako iwe bomba na murwa kabisa, yani uenjoy. And by the way, Idris Sultan aliwahi kusema kwamba you have to be stronger than your problems, my friend. So inabidi uwe strong ama ngangari kuliko matatizo yako, rafiki yangu. Nafikiri na ukiwa strong kuliko matatizo yako inakuwa rahisi sana wewe kuyashinda yale matatizo yako, kwa sababu hata tatizo likiwa dogo basi unakuwa mkubwa afu unalivimbia na unalisolve kilaini sana. So take that. Till next show, mimi naitwa Chika, niko Instagram kama chika_14, na sisi kama Adventure tupo Instagram, Facebook na Twitter pia tupo kama Adventure247 TV, na YouTube tupo kama Adventure247 Media. Usisahau kusubscribe, usisahau kutufollow kwenye social media za kwetu, then unakuwa mwenetu wa nguvu sana sana. So till next Saturday and guys, bye bye.